Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hii ni Sanga TV ikikuletea matangazo haya mbashara ya mchezo wa ngao ya jamii Simba na Yanga zikikutana kunako dimba hili la Benjamin William Mkapa, na mchezo huu ni mchezo maalum au kuweza kuashiria msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara umeweza kuanza, na timu zote mbili zimekwisha kuwasili kunako katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa hivi ni kipenga cha mwamuzi kuweza kuruhusu ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo kuweza kuanza. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili ni vikosi ambavyo bila shaka vinahitaji ushindi katika mchezo huu muhimu, mchezo wa kuweza kufungua ligi kuu Tanzania bara na mchezo wa kuweza kutoa kombe la ngao ya jamii msimu mpya wa 2022-23. Na ukitazama upande wa majukwaa, mashabiki wengi wameweza kujitokeza, hasa Simba na Yanga zinapokutana kunako uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, basi mchezo unakuwa na ushawishi mkubwa wapenzi, lakini pia wachezaji, lakini pia viongozi wa timu hizi mbili wanakuwa na mwamko mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba wanazipa sapoti timu zao ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaibuka na ushindi kunako mchezo wa ngao ya jamii msimu mpya 2022-23. Ukitazama kikosi cha kocha Profesa Nabi ni kikosi ambacho kinaashiria bila shaka anahitaji ushindi, lakini pia ukitazama kikosi cha Zamalek ni kikosi ambacho kuna ingizo jipya, namuona Moses Phiri, lakini pia namuona mchezaji kama Chama, lakini pia namuona mchezaji kama Okra, wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa sana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia nikitazama upande wa pili huku naona Aziz Ki, mchezaji ambaye amekuwa akiimbwa sana kunako kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia namuona Bernard Morrison, mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, lakini pia ametokea upande wa pili. Bila shaka leo hii anahitaji kuonesha kitu cha ziada kunako mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini mchezo huu ni mchezo ambao umekuwa na vita kubwa sana nje na ndani ya uwanja, hasa timu zote mbili ambavyo zinakuwa zikikutana kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi, na mtaani kunakuwa kuna kalika. Na matangazo haya mbashara yatakujia hapa hapa kupitia Sanga TV, na unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umelike kila video ambayo tunaposti kunako channel hii. Tupate matangazo mafupi, tukirejea tutakuletea taarifa hizi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.